Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoweka hapa. Chama cha utalii nchini Urusi kimeripoti kuwa nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara sasa zinapendwa sana na watalii wa Urusi. Kulingana na chama hicho, maeneo maarufu zaidi yanayowavutia watalii hao wa Urusi ni pamoja na mbuga za wanyama za Tanzania, Kenya na Afrika Kusini. Na hii ni kutokana na nchi hizo kuwa na mchanganyiko wa vivutio kuanzia pwani hadi hifadhi kubwa za asili. Wakati huu ambapo nchi za magharibi zimewekea vikwazo Urusi na kuzuia viza na safari za ndege kwa watalii wake, safari za watalii hao kuja Afrika zimeongezeka kulingana na shirika la watalii la Urusi la One Two Trip. Kwa mujibu wa shirika hilo, umaarufu wa Tanzania umepanda kwa theluthi moja tangu mwaka 2022 na Afrika Kusini kwa robo. Raia wa Urusi wanaweza kusafiri hadi Afrika Kusini bila visa, wakati nchini Tanzania Warusi wanaweza kupokea visa, wakati nchini Tanzania Warusi wanaweza kupokea visa wakati wakiwasili, na nchini Kenya kuanzia Januari mwaka 2024 watalii wataweza kuingia na visa ya kielektroniki kwa gharama ya dola 50. Mnamo mwezi Agosti, shirika la watalii la Urusi lilisema nchi za Afrika zinachangia asilimia 3.3 ya safari za anga za Urusi ikilinganisha idadi hiyo na mwaka uliopita. Umaarufu wa bara la Afrika miongoni mwa Warusi umeongezeka kwa asilimia 37.5.
Talked to its many peoples, and championed their dreams. She's a woman who's lifted herself from humble beginnings and overcame cultural challenges to confidently lead this country onto the world stage at a critical time in its development. Her name is Samia Suluhu Hassan, and she is the president of Tanzania. So buckle up. We're going on an exclusive Inside the Security Bubble trip with the sitting head of state as she shows us her country as only she can.